Serikali hii imeshajipanga kuhakikisha yale yote ambayo yaliahidiwa kwenye uchaguzi tunayatekeleza. Tuweke jicho kwenye shule hii, shule hii ipate maji. Hatuwezi kuwa na shule nzuri kama hii ikakosa maji. Tutakuwa tunapoteza thamani ya shule hii kwa kutokuwa na maji, na matokeo yake hata matumizi ya miundombinu tuliyoijenga itaanza kuharibika moja baada ya nyingine. Kwa hiyo tunataka kabla hatujaenda kwenye Christmas, wanafunzi na walimu walioko kwenye shule hii wapate maji ili wananchi waweze kufurahia kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tuweze kuunganisha umeme hapa. Hatuwezi kuwa na shule nzuri ya kisasa tena mmejenga vizuri. Kwa kweli nawapongezeni sana Bunigonzi. Kwenye shule ambazo nimetembelea, hii ni miongoni mwa shule nzuri ambazo zinapendeza. Hata ukiangalia tiles zake zimekaa vizuri. Nimeenda kwenye mabweni super kabisa. Yaani hata leo mkiamua kufungia ndoa mle hamna shida, mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hongereni sana sana sana, na kwa kweli tutaweka msukumo tuweze kuleta umeme ili watoto wetu waishi hapa kwenye mabweni, wasome hata usiku, kwa sababu miundombinu ipo. Lakini ukosefu wa umeme unasababishia vile vile hata zile kompyuta zilizoletwa hapa zisifanye kazi. Tunazo kompyuta, tunahitaji watoto wetu wasome. Dunia ya sasa, dunia iko kwenye kiganja. Kila mtu akiwa na simu yake ndio kompyuta yenyewe. Kwa tunahitaji watoto wetu wajifunze hapa, wakitoka kule basi waweze kutumia vizuri. Kwa hiyo meneja, fuatilia kwa karibu, na mimi watu wangu wameshachukua, tutaenda kufuatilia.
Tuna shule ya Mapinduzi, tuna shule ya Rugunga na hapa imefunguliwa shule mpya nyingine tena ambayo inaitwa Umoja. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali imetufanyia wepesi, watoto wetu watakuwa wanasoma vizuri, hawatakuwa na msongamano tena kwa ajili ya shida ya madarasa. Kwa hiyo sasa hivi wako vizuri sana.
Ndio changamoto hii itapunguza kwa sababu baada ya mgao itakuwa na shule tatu. Kutakuwa na Mapinduzi, kutakuwa na Rugunga na hii shule inaitwa Umoja. Ile changamoto ya kubanana wanafunzi itakuwa haipo.